Lekwa lewa oitasho. Lekwa lewa oitasho. Aya, tipika taduo kidogo tu.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba The Babas. Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Siha lililopo mkoani Kilimanjaro amepokea salamu za pongezi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwa wananchi wa jimbo la Siha wakimwomba awapelekee salamu hizo za pongezi na shukrani kutokana na miradi mikubwa ya maendeleo iliyofanyika katika wilaya hiyo kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu aliyopo madarakani. Wananchi hao pia wamempongeza mbunge wao Mollel kwa ushawishi wake bungeni uliochangia kasi ya ujenzi wa miradi ya maendeleo katika jimbo la Siha.
Kubwa sana. Kiuchache kwa hichi kipindi cha karibuni katika kijiji cha Munge umejenga shule mpya ya msingi zaidi ya milioni 250 zimeenda pale. Juzi tumetoka kuikagua shule ya sekondari ya Sekondari. Ni maboresho makubwa yamefanyika pale, watoto wetu wa ukanda wa Donyomuru wakiwa wanaendelea kupata elimu. Kwa hilo Mheshimiwa mbunge, sisi kama vijana tuna kila sababu ya kukupongeza. Naomba ukakae ndugu yangu mwenyekiti wa vijana mstaafu. Lakini pia Mheshimiwa mbunge, naomba nimtambulishe katibu hamasa na chipukizi wa wilaya. Anaitwa Paul Mogela, anatokea kule Ndumeti. Wiki iliyopita tumetoka Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 1.6 ndani ya wilaya ya Siha na shule hiyo ya tekniko imejengwa kule ndani ya kata ya Ndumeti anapotokea katibu wa hamasishaji na chipukizi wa wilaya ya Siha. Lakini Mheshimiwa mbunge, tumeambatana na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya akitokea kundi la umoja wa vijana anaitwa ndugu Msusa. Huyu anatokea kule Nasai. Mheshimiwa mbunge, ndani ya kata ya Nasai, Mheshimiwa mbunge, kuna maboresho makubwa sana uliofanya ndani ya shule ya sekondari Sanya Juu. Tumeenda kukagua mabweni ya kisasa sana, ujenzi wa madarasa ya kisasa. Watoto wetu na vijana wetu wanaotokea kata ya Nasai wanaenda kupata elimu bora, na hakika amesema MC wetu hapa, mbinu pekee ya kumkomboa mtoto wa mkulima na mfugaji ni kwa kuwapa elimu. Na waomba ndugu zetu jamii ya Kimasai, dunia ya leo tunaona inabadilika na inabadilika kwa kasi sana. Nyie mlioko katikati ya mlima Meru na mlima Kilimanjaro mnajionea mabadiliko makubwa yaliyotokea kwenye hii dunia. Ili tuweze kuendana na mabadiliko kwenye hii dunia, tuwape watoto elimu. Ndugu yetu Daktari Godwin Mollel amehakikisha miundombinu ya elimu imekaa sawa kwenye wilaya yetu. Mpaka tunapozungumza kwenye wilaya ya Siha hakuna kata hata moja isiyokuwa na shule ya sekondari, hakuna kijiji hata kimoja kisichokuwa na shule ya msingi. Leo hii tunapozungumza ndani ya kata ya Karansi, Mungu amejalia mnaenda kupata sekondari ya pili muda sio mrefu. Kwa hayo anayofanya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel akishirikiana na Mama Samia, sisi wananchi wajibu wetu ni mmoja tu, kuwapeleka watoto hawa shule. Lakini pia yuko mwenyekiti wa vijana wa kata hii ya Karansi, kakaangu Pafu, karibu. Ndani ya kata ya Karansi, Mheshimiwa mbunge, umefanya kazi kubwa sana, ujenzi wa shule ya sekondari, ujenzi wa vituo vya afya. Juzi tumetoka Kandashi pale kukagua tenki la lita 500,000 litakaloongeza supply ya maji kwenye maeneo haya ya ukanda wa tambarare. Kazi kubwa sana unaifanya Mheshimiwa mbunge. Lakini tupo na mwenyekiti wa vijana wa kata ya Orkolili. Mheshimiwa mbunge, ndani ya Orkolili umefanya kazi kubwa sana, milioni 500 ya ujenzi wa kituo cha afya pale Orkolili. Nje ya hapo yamefanyika maboresho makubwa kwenye shule ya msingi Orkolili, shule ya msingi Mkombozi. Ndiyo maana unaona hawa vijana popote watakaposikia upo wanakufuata, si kwamba wanakufuata tu, wanafurahi na wanakupongeza kwa kazi kubwa unazozifanya kwenye maeneo yao. Lakini tunao kijana wetu hapa, huyu ni katibu wa vijana wa kata ya Sanya Juu. Oscar, naomba upunge mikono namna hii. Mheshimiwa mbunge, ndani ya kata ya Sanya Juu umefanya kazi kubwa sana za kutukuka. Tukianzia pale kwenye hospitali yetu ya wilaya, maboresho na ujenzi mkubwa sana umefanyika pale. Idadi ya majengo ni kubwa kuliko idadi ya wagonjwa ndani ya kata ya Sanya Juu, Mheshimiwa mbunge. Lakini pia umeanzisha ujenzi wa lami, tukianzia pale kwenye sheli ya Mzee Mosha, lami inaitafuta Makiwari itakuja iungane na hii inayotokea Karansi, na barabara nzima ya tambarare hii itakuwa imepigwa lami. Sisi kama vijana ni nani tuache kukupongeza wewe na Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini Mheshimiwa mbunge, tumeongozana na dada yetu hapa, ni katibu uhamasishaji wa umoja wa vijana wa kata ya Gararagua. Mheshimiwa mbunge, ndani ya kata ya Gararagua umefanya kazi kubwa sana. Tukianza kwenye kijiji cha mawasiliano kule kwa mwenyekiti yule kakaangu, zaidi ya bilioni 4.1 zimeingia pale kwa ajili ya ujenzi wa shule ya kike ya kimkoa. Watoto wetu wa kike wanaenda kujipatia elimu za sayansi pale. Lakini pale pale Gararagua, Mheshimiwa mbunge, bilioni 1.6 kwa
Mheshimiwa Dr. Mollel aliwashukuru wananchi hao kwa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kueleza kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kutekeleza ahadi za ujenzi wa barabara na umeme kwenye baadhi ya maeneo ambayo bado yana changamoto hiyo.
Naibu Waziri Mollel amesema hayo alipokuwa akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Karans, kijiji cha Ndinyika, na kueleza namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ilivyopambana na inavyoendelea kupambana kuwaletea wananchi maendeleo.
Enkai. Ikira iyie tikira umeme, tapala umeme amu kamaa akeyie kiyautua mpisai naaba nejia paa milioni 400 umeme kirunta duo lai niure nyoo? Miure nyoo mwenyekiti amu mikiuroo umeme aitasheki naari serikali inewueji e umeme. Maiho umeme kiuro miuroo nyoo? Sawa eh? Miure alo inewueji e umeme, sawa eh? Amu akajo kinyanya loo papa endaa pining'ining'i ilaranyak ninyanya endaa amu supukuu ena. Naa ime nejia? Kake mikitayiolo nena kuunyi. Oyie akaitadoyiori tolami apuku te wilaya ni enkerai ometupuku tormelil. Akaitadoyiori tolami ometupuku tormelil. Apuku olami tormelil. Enkerai neeku aiduu tenewueji. Ore ake paidip, nidipa mpisai aitu naa ikipuku aikiosho olami tialo nyumba moja tenewueji, neetuo mpisai bilioni 67. Tejo bilioni 67. Enkerai naa ikiosho olami apuku te nyumba moja tenewueji matupuku te Manga. Entito naikayu olaji lang. Mokure imanaa aimaa Larosa. Oi nkishu naaponu, oi nkishu naaponu. Keyiaa inewueji. Enkerai naidipa ainoto bilioni 90. Tejo bilioni 90. Sema bilioni 90. Enkerai akaitayu olami amu kitoosho olami apuku te musho olami. Keng'or etii entoki naji musho olami ena wilaya. Kamaa olapa tung'ani sapuk lempunuka oyie kanyoo eyawua? Eyawua inye mita 2 olami. Oi nkishu enkooraki entoki naje. Oi nkishu naapononi, oi nkishu naapononi. Keyawua inye olami. Naa kejo ake enkuma entoosh nkaik matooko enkare, enkerai meoki nkaik peok enkare, enkerai mpisai ayau. Anaa ime nejia? Enkerai kitoosho olami. Aya. Kitoosho olami, kitoosho olami, idamu ajo kiterutua olami apuku te Sanya juu. Ashe naleng. Oi nkishu naaponu. Oi ele papa laitubulua. Oi enkooraki ilo moruo. Toning'o, nikitoosho olami apuku te musho olami te Sanya tenewueji meshomo Elerai enaa imongo. Enkerai aidipa ainoto bilioni 90, tejo bilioni 90. Enkerai aikioshito olami metupuku te Kamwanga. Keyiaa siyie inewueji. Keyiaa lori naimu taata aim enewueji aapuo aim iwuejitin. Ore ake pikindip aapuku te Manga, nikipuku te Lerai tolami, ore olikae lami lopuku, aikitayu olami te Magadini tenewueji neimie enewueji apuku toldonyio Sambu. Apuku toldonyio Sambu, ninye olami losuju. Embung'a enkaina namna hii. Kajo alo aripikipiki ayau olami aimie aitudung enewueji. Kiripiripi. Ene musho. Ene musho. Matoomono naa ntae tiatua olarrabal loonkishu tenaitangasa enkolong nikitumo nikitumo. Nemetii olopuku nemintoki aing'uaa noo yeyio tiang'. Anaa ime nejia? Sema bilioni 12 enkerai naitayu olaji lang. Oyie enkooraki nena kishu entito naitayu. Oyie enkooraki. Oyie enkooraki pale. Bilioni ngapi? Kikitito oltanki le lita 500,000 nikitadou enkare ailepie enkang e Moses. Enkerai ailepie ina donyio namanya Moses enkare. Mikiguranie yiok. Kilepie ina donyio namanya Moses enkare. Sawa? Bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Kake kindipa ateshet oltanki le milioni 900. Aikitadou enkare meunji, nedoyio stendi, nedoyio omeshomo Orkolili. Hiyo imekaaje? Oi nkishu naaponu. Oi enkooraki le pala. Oi enaponokino empunit. Oi enaponokino empunit. Tuko pamoja eh? Metolimu enkarna enkalo Kibongo toonkulie wuejitin, si ndio eh? Kake loyie ayieu paira loonkishu. Kama oshi eniishir inkishu. Oye, hebu punga namna hii kama mnanisikiliza, punga namna hii kama mnanisikiliza. Kama oshi eniishir inkishu, kanyoo emipukuku nji? Kanyoo emipukuku nji? Kanyoo oshi eniishir inkishu emipukuku nji? Ajo alo ajoki kuanzia sasa teniishir inkishu nikipuku anaa ake kipukuto too sukukuuni. Oyie matupukutuo nkishu anaa metii sukukuu metii nkishu. Anaa ime nejia? Sawa eh? Etii oltung'ani lotijing'a ende wueji loikarimu naning ajo akejo miakiki wanasiasa mbaa, si ndio eh? Akejo miakiki nyoo? Wanasiasa. Sasa ayieu peyiolou ina kiti modai ajo mikira wanasiasa, ikira lewa oomurata naa kindim aikukumu aparaki. Anaa ime nejia? Anaa ime nejia? Oyie mikihomoita ina kiti ang' oo Sambur najokitoi ormwekezaji. Naning ajo erita oltung'ani etii epikitai naa kenyiku inaalo. Kake kaja loing'ua oltingatinga lotii enewueji? Kaja loing'ua oltingatinga? Kaja lelo oltingatinga pinapinapa message? Enyoosho tenkai. Amu ahomo oltingatinga najoki oyie ewoita enkop.
Enchokiti matijing'a ene metaa tenelotu olowuaru naa nanu ainepu mee ntae inepu mataara. Nedumu enkerai ai nkishu nenap inaalo. Ore ake peelo aitewuo inaalo niter aikorraa ayieu nemiru nkishu ainei. Paa meewuo taata ilo owuaru metijing'a enapa wueji naikokino pemejing'. Oyie ntooshoki isimui entiaki nchoo etumo yiok matorrip inkishu, si ndio? Au ketorrono doi? Ketorrono enaire name? Entito ake aire name nchoo eruoyo duo kake airo eneme ili piking'or inkishu. Ama ime nejia? Hebu bungeni namna hii kama mnanielewa. Ahomo naning' ajo erikitoi oltung'ani loitu aitarruoo nkishu.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.